Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zaidi ya watoto 6 mpaka 7 wanaripotiwa kupotea kila siku katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo tangu mwanzoni mwa mwezi huu, tatizo linalochangiwa na wazazi au ndugu kuwaacha watoto hao kusafiri wenyewe na mabasi. Meneja kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam, Bwana Imani Kasagala, ameiambia Kurasa leo kwamba watoto hao wamekuwa wakisafirishwa kwa kutegemea kuwakuta ndugu zao wakiwasubiria, lakini matokeo yake wanapofika kituoni hapo hawakutani na ndugu hao.
Tunapokea watoto wengi ambao kimsingi sisi kama wazazi tunajisikia vibaya, maana mtoto anatumwa toka Morogoro, mtoto ameondoka saa 12, inajulikana baada ya masaa 5 lazima awe Dar es Salaam, lakini wazazi wanachukua zaidi ya masaa 5, masaa 6 kuja kumchukua kwenye kituo. Mimi nawashukuru East Africa, mmekuwa pamoja na sisi bega kwa bega, na naomba sasa kwa kutumia TV ya East Africa tuwajulishe wazazi, mtoto anapotumwa kwenda mahali popote pale, ni busara mzazi au ndugu jamaa rafiki anayekwenda kutembelewa atangulie mapema. Ni faraja kama mtu atashuka kwenye gari amkute ndugu yake amekuja kumlaki.
Amesema mara baada ya kuwabaini watoto hao wamekuwa wakichukua hatua ya kuwahoji wanapotokea na kuwarudisha, lakini wengine wamekuwa hawajui hata lugha ya Kiswahili na kujikuta wakiongea lugha ya kikabila.
Huduma ya kwanza wanaleta jengo la utawala, wanakabidhi kwa askari. Askari wakishawapokea wanamjulisha meneja. Tunaanza sasa kutrace huyu mtoto anatoka wapi, anakwenda wapi.